Kwa waskofu wetu wa kanisa la Kianglikana Kericho, wachungaji ambao wako hapa na kikundi cha Pokot, muniruhusu, huko wanasema ochomo, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka tu niseme mambo machache. Kikundi hiki ni watu walioitwa kuhubiri habari njema kupitia kwa talanta ya uimbaji. Hawa ni jamii mbalimbali. Huko na mmoja anatoka hapa, huyu anaitwa Kirui. Wao ni upande ile ya Kapkatet originally, lakini sai wako Trans Nzoia. Wengine wanatoka Pokot, wengine wanatoka hata Kitale kama mama mchungaji ambaye alihudumu, anahudumu na hawa. Neno moja tu nataka kusema ni ya kwamba kazi kubwa ni ya kwamba Yesu anasema akiinuliwa kwa uimbaji ama kuhubiri, yeye atavuta watu kwake. Kazi yetu ni kumuinua Yesu kupitia kwa uimbaji na kuhubiri. Na Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, ameinuliwa ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu akiinuliwa anaponya, anabariki na anafungua njia. Hiyo ndio ujumbe imetutuma hapa. Na asante, sio rahisi kuimbia baba askofu, lakini leo tumepata neema. Na sio rahisi kusema maneno mbele ya askofu, lakini leo nimepata neema. Asante sana baba askofu, na Mungu wa amani akubariki na abariki wote. Baba askofu, ningependa kusema nimefurahi pia kuona kwa ofisi yako iko wale niliwafunza. Huyu Reverend Naftali Muriu was very bright in systematic theology.
Yeah.
2 times distinction. It's the only one I taught alipata distinction kwa systematic 1 and 2.
Systematic.
So you have the best. DYO nilimfunza na wengine wengi. Ni tunajivunia na pahali ambapo ulitoka. Kawaida hata saa zingine mambo ikienda unaenda kutafuta suhumbe tuliweka wapi. Kitovu yangu ya huduma ni hapa Holy Trinity, Chagaik na huko kwingine kote. Na ndugu Obrom ndio alikuwa ananipeleka na baisikeli, hata siku moja nikaanguka. Asanteni sana na Olola. Mungu awabariki baba askofu kwako.
Asante.